Mwaka wenyewe mwezi wake ukihesabiwa utaambiwa January, au sio eh? Mungu wa Kirumi huyo. February, Mungu tena wa Kirumi tena wa kike. Januari ni mume, Februari ni wa kike, ndio maana siku chache 29, 28. Imewekwa na sheria. Anafanya mambo ya kipuuzi. Miongoni mwa mambo ya kipuuzi ni birthday tunazozifanya sisi kwa nafsi zetu. Hapo nimegusa. Chukieni tuchukie, lakini ndivyo tunavyofanya. Birthday, kwamba leo siku yangu ya kuzaliwa. Siku ya kuzaliwa iliyopasishwa ni ya Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Jumatatu anasema fungeni. Wanachuoni mpo? Mnanielewa? Sijui mnanielewa? Hii ndiyo siku ambayo natakiwa sisi tuisherekee. Kusherekea kwetu ni kwa kufunga na kuna thawabu, maana yake ni ibada. Sasa watu tumekuwa tuna mambo mengi ya ajabu, sijui birthday kuna faida gani? Mtu atoke aseme kwamba leo nimesherehekea birthday yangu, utapata nini hapo? Mwaka mpya umefika ambao sio mwaka mpya wa Kiislamu. Watu wamekaa huko tena, watu wanakufuru Mungu kabisa, sio kukufuru, wanamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, watanunua mabia manini, eti mwaka mpya. Mnaujua mwaka mpya nyinyi? Mwaka mpya tunaojua ni ule ulioasisiwa na Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu.
Naam. Naam.
Tuna mambo tunayafanya, nasema hayapo katika dini, tunayafanya mambo ambayo ni ibada tunayaacha. Mwaka huu ulioasisiwa na Umar bin Khattab tunatakiwa sisi, sijui kama Muislamu kimuuliza huu ni mwaka gani wa Kiislamu, atakusema wengi wetu hapa, lakini anakuambia 2024. Uongo. Ndio hivyo, mwaka wenyewe mwezi wake ukihesabiwa utaambiwa January, au sio eh? Mungu wa Kirumi huyo. February, Mungu tena wa Kirumi tena wa kike. Januari ni mume, Februari ni wa kike, ndio maana siku chache 29, 28. Haya mambo lazima tuwaambie maustazi, mashekhe, haya mambo tuwaweke wazi, mahadhara kama haya hatupati sehemu nyingine. Nitaenda mbali sana narudi, kwa sababu dakika zangu nimepewa chache. Hakika asili ya neno ni aqaqa. Wanachuoni mpo?
طيب.
Aqaqa.
نعم.
Ungeileta hivyo hivyo ingekuja ya aququ, lakini ikafanyiwa tadhif, watu wa sarfa wapo, ikaambiwa aqa ya uqu aqiqatan.
نعم. نعم.
Haya mambo yangu natoka Tanga jamani, mtanisamehe kidogo. Tumesoma tamta, tumesoma wale mambo tunayapenda. Sasa zinaitwa alatan, sawa? Kwa hiyo nini maana ya hakika? Hakika maana yake hiya dhabiha, hiya adhabiha ni mnyama anayechinjwa au ni kichinjwa kinachochinjwa yauma maulidi alwalad, siku ambayo anazaliwa kile kinachozaliwa. Wa hiya yaumu au huwa yaumu sabi, nayo ni siku ya ngapi? Ya saba. Yaani mtoto kutoka kuzaliwa kwake siku ya saba anatakiwa achinjiwe kama hirizi na kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mijitoto yetu mingi haina akili kwa sababu haifanyiwi hakika. Mimi sina akili kwa sababu tufanyiwa hakika. Sasa twasema hivi, hakika sio kwa mtoto mdogo tu, hata ukibaleghe.
طيب. حقيقة.
Katika hadithi iliyopokewa na Ibn Malik katika Muwatta anasema aqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam linafsihi yauma bu'itha nabiyya.
طيب.
Hata wewe mtu mzima ukiwa na yakini kwamba haukufanyiwa hakika, jifanyie hakika mwenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam alijifanyia hakika wakati alipopewa utume, na sote tunakubaliana kwamba mtume alipewa utume akiwa na miaka 40. Wewe ushafikia mwingine wewe? Ushafika? Akajifanyia hakika mwenyewe. Lakini wafa kujifanyia hakika na hela unayo. Twasema ni sunnatul muakkada, sunna iliyogogotezwa, sio wajibu. Kama ukufanya haina kitu, hamna shida, lakini unatakiwa ufanyeje? Ujifanyie hakika. Na hakika yule mnyama anapochinjwa, kwanza akiwa mwanamume anachinjiwa mbuzi hawa wawili, kondoo hawa wawili. Kama umekosa mbuzi unachinja nini? Kondoo wawili. Hawa kuna sheria yake. Wakati anapochinjwa anatajwa yule anayechinjiwa siku ile, Huwa pale anapochinjwa anataja jina lake na dua. Sasa kuna option mbili kwa tatu. Unaweza mnyama huyu ukamgawa wote, si tunaelewana vizuri ndugu zangu, tukutana. Unaweza ukamgawa, lakini wengine akafanyaje? Akafanyiwa walima, sawa, watu wakala. Namna ya kumgawa, utamgawa kama vile anavyogaiwa mnyama wa udhiya, sikukuu kubwa ile, si watu wanachinja mnyama ana mafungu matatu. Wanawachuoni wengine wakasema mafungu mawili. Fungu la kwanza utakwenda kwa maskini, fungu la pili kwa marafiki zako, majirani zako, fungu la tatu utapika nyumbani kwako. Ima ukitaka mafungu mawili, maskini na marafiki zako na nyumbani kwako, lakini haijakataza kumpika wote na haijakataza kufanyaje ukamgawa wote. Tumeelewana vizuri jamani hapo eh? Sasa sisi tumeshikana mambo mengi jamani.